Kweli mwaweza kuua wengi, ni kweli mwaweza kufunga wengi, lakini hayo magereza mtakayofunga wengine ndiyo yatakuja geuka kuwafunga ninyi na uzao wenu.
Mimi ni yule, mimi ni yule, mimi ni yule anayeamini Mungu, wewe una nguvu. Mimi ni yule anayeamini wewe Mungu una nguvu kuliko ufalme, kuliko utawala, kuliko wakuu walio nyuma ya dhuluma, walio nyuma ya uovu, walio nyuma ya uhalifu. Nimekuomba mara kadhaa na bado naendelea kukuomba. Ninaamini ukombozi wako kwa njia yoyote ya haki. Ninawaombea wote wanaosema kwa haki, nawaombea wote wanaolalamika kwa haki, nawaombea wote wanaopiga kelele kwa haki. Watie nguvu, usimame nao, wape hekima, wape maarifa, wape utayari kwa lolote litakalotimia, litakalotokea kwenye miili yao. Mungu wa milele, mimi ni yule anayeamini wewe unasimama nyuma ya haki. Mimi ni yule anayeamini una nguvu nyingi kuliko umoja, kuliko ushirika, kuliko majeshi yaliyo nyuma ya uovu, kuliko mamlaka, kuliko tawala, kuliko wafalme, kuliko wakuu walio nyuma ya uovu. Mimi ni yule ninayeamini Mungu unaweza ukafanya hata baada ya kuangamia, hata baada ya kupotezwa, hata baada ya kuteswa, hata baada ya kuuawa kwa wenye haki kadhaa. Na kuja kwako e Mungu, nikiamini utahukumu nyuma ya yote yanayoendelea katika nchi ya Tanzania. Leo tunayo habari ya kwamba moja vijana wanaojaribu kupiga kelele kwa habari ya nchi yao, rasilimali zao, na wenyewe kwa uelewa wao wakipiga kelele na kusema huu ni uporaji, huu ni uonezi, na wakitafuta kila njia ionekanayo kama ni njia ambayo kwa tafsiri wanazotafsiri sheria ni njia ya kudai haki ama kujieleza, kuonyesha ya kwamba hili jambo haliko sawa, lakini wanaingizwa katika hatia na hatari ya kila namna. E Mungu, mamlaka hii na utawala huu na nguvu hii wanayotumia, na wenyewe wanazunguka huku na kule wakisema ni mamlaka ya haki, iwe kwa namna kama walioua mwanangu wanasema hiyo ndiyo haki, iwe ni kwa namna wanavyo mkabili kila anenaye kinyume chao, wanasema ni mpotoshaji, wanasema ni mchochezi wa mabaya, na wao wanajiita ni mamlaka yenye haki, lakini wana nguvu zaidi, kwa sababu kwa sasa kutamka neno haki ni kufuru, kutamka neno haki ni chukizo kwa watu wengi waliopo duniani. Hata wachache wanaokubaliana na neno haki hukubaliana nalo kwa kificho, wakiogopa mateso, wakiogopa kuuawa. Lakini kwa kipande kikubwa wawe ni watu wanaoitwa viongozi wa dini, dini ya namna yoyote ile iitwayo ya Ukristo ama ile iitwayo ya Uislamu, kwa kipande kikubwa haki kwa sasa ni kufuru kwao.
Wale wanaoitwa Wakristo, unapopinga ubaya na mabaya kwa nia moja na kwa nguvu moja, wanainuka na kusema umekosa hekima. Wanainuka na kusema unaingilia siasa. Wanasema eti mamlaka ya aina yoyote, hata kama inatekeleza maovu ya aina yoyote, unatakiwa kuiombea ili stawi, iendelee, kama ni kuua, kama ni kutesa wenye haki, iendelee kustawi. Hawa kwa sasa wanaojiita Wakristo wamejipambanua wana hekima kuliko wewe Yesu. Wamejipambanua kwamba wao hawaingilii siasa kwa namna ambayo wewe uliingilia,
Na kuiona aibu
kwa sababu wewe Yesu Mungu
umegeuka kwa mali
ulikuwa na uwezo wa kumwomba Baba yako kwa kuwa ulikuwa kule mbinguni. Ungemwomba kwa habari ya uovu wa wanadamu ili wanadamu waache maovu yao, lakini ulishuka mwenyewe ili wanadamu wakomboe na maovu. Cha kwanza uliwaambia maovu yao. Kuwakomboa kulikuwa katika kuambia maovu yao. Wewe ni Yesu, wewe ni Mungu ambaye uliwaambia wakuu wa makuhani, ukawaambia viongozi vipofu wa vipofu, uliwaambia Mafarisayo, enyi majoka wana wa majoka. Ulimwambia Herode, mkamwambie yule mbweha.
Na sisi tumeyachukua
Yohana aliyetumwa kutengeneza njia mbele yako aliwaita watoza ushuru na maskari na watu wote waliomfuata, enyi uzao wa nyoka, ni nani aliyewaonya muikimbie ghadhabu ya Mungu? Yohana alikwenda kumwambia Herode ya kwamba si vema kuoa ama kuchukua mke wa ndugu yako Filipo. Waitwao wahubiri wa sasa wanasema eti kuongea ubaya uliomo katika mifumo ya dini, kuongea ubaya ulio kwa watawala ni kukosa hekima na kuingilia siasa. Eti mhubiri unatakiwa kuwaombea tu hao ili waendelee kufanya kila lililo ovu, kwa sababu ndiyo hekima. Na kufanya, kukemea, kusema mapotofu yao, ubaya wao ni kukosa hekima. Nao wako nyuma yao wakisherehekea na kufurahia pale inapotokea mtu wa aina hiyo anauawa, anateswa, anafungwa. Wao wanakwenda kwenye mikusanyiko ya wale waliowaua wenye haki hao, wanaenda kuwaombea kwamba Mungu uwabariki na uwe pamoja nao. Kunena na kusimama upande wa haki yako imekuwa kufuru kwa mamlaka, kwa tawala, kwa wakuu na hata kwa wanaoitwa viongozi wa dini. Wapo viongozi wanaojiita kwamba ni viongozi wa Kiislamu, hawa ni waumini wa Kiislamu. Kwa moyo mmoja, yeyote utakayepinga ubaya wowote atakayetenda anayeitwa Muislamu, wao wanageuza na kusema hiyo ni chuki ya kidini, hivyo ni vita vya kidini. Wao kwa Uislamu ambao kwa kipande kikubwa ni ule uliopandikizwa na wazungu mashetani wenye makusudi mabaya juu ya ubinadamu, wanaolenga kugombanisha Waafrika ili wao wapate kuchukua rasilimali za Afrika wanavyotaka. Wamepandikiza Uislamu ulio na ukatili juu ya ubinadamu, usioamini katika haki, usioamini katika usawa. Mtu anapofanya mambo ya dhuluma akiwa tu ni Muislamu, ukikemea ile dhuluma, Waislamu huinuka kwa sauti moja, wanasema hiyo ni chuki ya kidini. Waislamu wanapoona wanaojiita Waislamu ambao wamepandikizwa Uislamu wa kishetani na wazungu mashetani kwa njia ya mpira na muziki, leo hii wanavaa vikaptula wakati wa kucheza mziki na kukaa nusu uchi, Lakini bado Uislamu wao unatambulika, wakati ilikuwa haramu kwa mujibu wa dini yao na mwasisi wao. Sasa huo ndo Uislamu wa kisasa ambao dhuluma wanaita ni Uislamu, na utakapokemea dhuluma wanakuona ni chuki za kidini. E Mungu, kuishi kwa haki, kukemea ubaya duniani ni kujitafutia hatari mahali pote utakapokaa na utakapoishi. Lakini mimi ni yule ninayeamini ya kwamba wewe uko juu ya mamlaka zote, ya tawala zote, ya dini zote. Nawe ni Mungu uliye nyuma ya haki. Nawe ni Mungu uliye nyuma ya haki. Nawe ni Mungu unayeamini usawa, unayeamini ubinadamu ni kitendo cha mwanadamu asimfanyie mwingine kila asichotaka kufanyiwa. Hilo naamini hata Waislamu wanaojua Uislamu ni ubinadamu na haki wanaamini neno hilo ni ubinadamu na uchamungu wa kweli. Yaani lile usiyopenda mwingine akutendee na wewe usimtendee, na vile unavyokuwa wewe ndivyo mtu mwingine anatakiwa kuwa, na kwamba wewe si bora kuliko mwingine, na ya kwamba hiyo ndiyo siasa, na ya kwamba huo ndio uongozi, na ya kwamba huo ndio uchamungu, na kwamba huo ndio binadamu. Lakini ukitaka usimame upande huo kwa sasa, umesimama kwenye hatari. Kuuawa kwa mtoto wako kuna kuhusu, kupelekwa kwenye magereza kuna kuhusu, kuteswa na kuumizwa kwako kuna kuhusu, matusi ya watu wa dini zote yanakuhusu. Lakini mimi ni yule nitakayeamini katika nguvu zako kwa maisha yote nitakayoishi, na ya kwamba wewe Mungu nasimama nyuma ya haki, na ya kwamba wewe Mungu naweza ukakomesha nguvu ya waovu. Mimi Mungu kama mtumishi wako nasema mamlaka hii kumuua mwanangu ni uovu. Mwanangu hakuwa na hatia. Naamini hakuna kosa linalotakiwa waue, kwamba ndio wanalinda amani, kuua mtoto mdogo. Naamini, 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 naamini mamlaka hii katika yote wanayoyatenda, si kana kwamba yote ni mema hata wasikosolewe. Kila anayeongea kinyume chao wanamuita ya kwamba anasambaza ni habari za uongo, anasambaza ni habari za chuki, anasambaza ni habari za uchochezi. Lakini kiuhalisia ni kwamba hata akina Esther walipokuwa kwenye hatari, waliorganize watu, waliwachochea watu waombe. Ni kwamba hata kama kuna jambo lolote wanajenga, ni barabara, wanafanya maendeleo yoyote, jambo lolote lazima kulichochea ili lifanikiwe. Lakini leo hii mtu anayejaribu kukusanya watu ili waungane kwa jambo jema anawekwa kwenye kundi la uhaini, anawekwa kwenye kundi la wanaofanya jinai. Kwa vyovyote vile, kwa mamlaka hii na utawala huu, tutashuhudia watu ambao watawekwa kwenye mazingira ya mateso, kwenye magereza, kwenye maabusu, ambayo wengi wao hawatakuja kuonekana kwa muda mwingi, na wengi wao pengine hawatakuja kuonekana kabisa. Lakini Mungu, tukianyamaza tukaacha uovu ukatawala, tutapona? Jibu ni hapana. Tutalia, tutauawa bado.
Mimi nakuomba Mungu, hukumu kati yetu na mamlaka hii, toa hukumu yako.
Walio na cheo
Lakini pia nawaombea mtu yoyote aliye na njia yoyote itakayopeleka ukombozi wako. Nawaombea yeyote aliye na njia yoyote itakayopelekea sisi kutoka kwenye utumwa, kwenye machozi, kwenye maumivu haya. Njia yoyote bila kujalishwa, itapewa jina lolote,
ni muongo na
itapewa jina la uhaini, itapewa jina la uchochezi, itapewa jina la kusambaza chuki. Mungu yeyote na mwombea yeyote atakayekuwa na njia ya ukombozi, ukasimame naye, ukamtie nguvu, ukasimame naye. Mimi najua unaweza ukaokoa pasipo mtu yoyote kuhusika, lakini pia unaweza ukaokoa kupitia maneno ya mtu yoyote atakayeongea, hata mashetani hawa wakajua ushetani wao. Najua utakuwa ni Mungu unaweza kuokoa kupitia yoyote atakayeomba na ukasikia maombi yake. Unaweza ukaiokoa nchi, unaweza ukatutoa kwenye uchungu huu, unaweza ukatutoa kwenye maumivu haya, unaweza ukatutoa kwenye mateso haya. Najua unaweza ukatumia chochote, najua unaweza ukafanya chochote juu ya miili ya wote wanaonufaika na dhuluma hii na maumivu haya na machozi haya ambayo taifa lako tunalia, na kila unaelia kusema nimeonewa, kusema nimeumizwa, wewe ndio unaingizwa kwenye namna ya kesi na hatari zaidi.
Kumbuka yaliyo
Mungu una nguvu, una nguvu, una nguvu, una nguvu, hata kama wenye haki kadhaa watateswa, wataumizwa, watauawa. Una nguvu mfalme, una nguvu, una nguvu, una nguvu, una uwezo,
wamekuwa
una uwezo wa kukomesha udhalimu huu, una uwezo wa kuufunua udhalimu huu. Mipango yao na makusudi yao yakadhihirika, na kila mtu akajua ukubwa wa uhalifu wao.
tushibe chakula,
Mimi ni yule, mimi ni yule, mimi ni yule anayeamini Mungu, wewe una nguvu. Mimi ni yule anayeamini wewe Mungu una nguvu kuliko ufalme, kuliko utawala, kuliko wakuu walio nyuma ya dhuluma, walio nyuma ya uovu, walio nyuma ya uhalifu.
lisha nafsi zetu
Nimekuomba mara kadhaa
wanyika
na bado naendelea kukuomba. Ninaamini ukombozi wako kwa njia yoyote ya haki. Ninawaombea wote wanaosema kwa haki, nawaombea wote wanaolalamika kwa haki, nawaombea wote wanaopiga kelele kwa haki. Watie nguvu, usimame nao, wape hekima, wape maarifa, wape utayari kwa lolote litakalotimia, litakalotokea kwenye miili yao, kwa watoto wao, kama ilivyotokea kwa mtoto wangu na kwenye maisha yangu.
wazee wameachwa
He Mungu, katika kitu pekee sijutii, sijutii kukemea ubaya, sijutii kukemea uovu, sijutii kukataa ubaya, hata kama kumegharimu kuuawa kwa mwanangu, hata kama kumegharimu mateso kwa mke wangu, kumegharimu mateso kwangu na kumnanileta kwenye hatari ya kila aina iliyoko mbele yangu. Sijutii kukemea uovu, sijutii kukemea uovu, sijutii kukemea mabaya.
ni vema
E Mungu wa mbingu na nchi, mimi ni yule akutegemeaye, Mimi ni yule aombaye hadharani, kama Elia alivyoomba akasema, nikaribieni mimi, nikaribieni mimi nitakapokuwa naomba. Na mimi naomba kama mwehu, nikisema hadharani ili ijulikane kati ya Mungu anayesimama nyuma ya haki na Mungu anayesimama nyuma ya mali na fedha za dunia hii. Na ijulikane leo, na ijulikane leo, na ijulikane leo, na ijulikane. Ingilia kati kila anayesimama nyuma ya haki yako, bila kujalisha tapewa jina la aina gani, na mweka kwenye mikono yako. Huyu kijana Mwabukusi, kwa yote anayoyapitia pamoja na wenzake, we Mungu wajua nia yake ni nini. Mimi nasema simama nyuma ya haki, simama nyuma ya haki. Nawe ni Mungu unayesimama nyuma ya haki. Ninaamini katika maneno yote ya kijana huyu na wenzake wote, maneno yote anayoyatamka yaliyo na haki nyuma yake, Mungu utasimama naye kuyathibitisha. Namuweka kwenye mikono yako, yeye pamoja na wote watakaosimama upande wa haki kwa nchi hii. Nakushukuru na nakuamini na nakutegemea Jehova, nikiamini maombi haya hayatakuwa bure. Wewe una nguvu kuliko risasi, wewe una nguvu kuliko mahakama, wewe una nguvu kuliko magereza. Nami naamini jaji yoyote, hakimu yoyote, askari yeyote, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri yoyote, mwenye mamlaka yeyote, au RPC au IGP, awe mtu anaitwa wa usalama, ambaye mimi namuita mkurugenzi mkuu wa uuaji wa taifa,
Ikiweko dhambi yoyote tumekutenda sisi ama baba zetu,
anayeua wasio na hatia ili kuwalinda wenye hatia,
Bwana turehemu, Baba turehemu Mungu.
awe rais, awe waziri mkuu, awe makamu wa rais, awe spika, mtu awaye yeyote anayesimama kwenye dhuluma wakati huu ambao Mungu ninaamini umekusudia kulipa kisasi juu ya damu zote zilizomwagika pasipo na hatia. Umekusudia kulipa kisasi kwa niaba ya wote wanaoumizwa, wanaodhulumiwa, wanaoonewa na mamlaka hii ya uovu. Naamini Mungu utagusa, utagusa, na yeyote aliye nyuma ya uovu atajua Mungu amegusa, ili aonyeshe huu ni uovu. Wako wanaoshiriki uovu wakisema ni kwa sababu ya mazingira yao ya kazi, wanatumwa, wanalazimishwa. Lakini wewe Mungu, kwenye maandiko yako matakatifu umewaambia watu wewe waaminifu hata kufa, wasishiriki uovu kwa sababu wametumwa, kwa sababu wanaagizwa, kwa sababu wanaogopa kupoteza nafasi zao au kazi zao au vyeo vyao au ulaji wao. Ndivyo maandiko yako matakatifu yasemavyo, ya kwamba aliye tayari kuupata ulimwengu wote, aliye tayari kuyaponya maisha yake atayapoteza, na aliye tayari kuyapoteza atayaona. Kwani itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote akapata hasara nafsi yake? Wewe ni Mungu unayetembea na watu walio tayari kupoteza ajira zao, kazi zao na hata uhai wao kwa ajili ya haki na kwa ajili ya watu wengine wasionewe. Lakini wewe ni Mungu unayemwadhibu mtu yoyote anayeshiriki ubaya ili afurahishe wengine, huku moyoni akisema hapendi kufanya ubaya huo. Wakati mwingine unaanza na huyo ili wale waliomtuma wajue Mungu yuaje kulipa kisasi. Kwa mara nyingine tena nasema, gusa jaji, gusa hakimu. Wana watoto hao, wanawake, wana waume, wana wazazi, wana ndugu zao wa karibu, wana rafiki zao wa karibu. Mungu gusa, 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 wajue umegusa. Mbona Farao hukumuua yeye mwanzoni? Lakini alishika adabu, alijua kweli uko Mungu uliye juu ya yote. Naomba gusa, gusa familia zao, gusa Mungu, uguse, uguse, uguse yeyote aliye nyuma ya udhalimu, aliye nyuma ya mateso haya na maumivu haya tunayoyapitia. Neno lako ni kweli, nami Mungu nakushukuru. Nimekuomba na nitaendelea kukuomba, na nitajua uko nyuma ya neno lolote nililowahi kutamka kwa haki na maombi yoyote niliyowahi kuomba kwa haki, hata kama hakutakuwa na maombi mengine yoyote nitakayokuja kuomba watu wakayasikia kwamba nimeomba, ama isije, hata kama hakutakuwa na wakati mwingine wowote nitakuja kunena, ninaamini wewe uko nyuma ya maombi yoyote yaliyoombwa kwa haki, na uko nyuma ya maneno yote yaliyonenwa kwa haki, na umesema maneno yako hayatakurudia bure, bali yatatimiza mapenzi yako. Kayatimize mapenzi yako Mungu, kayatimize mapenzi yako. Nimeomba haya nikijua maaskofu, manabii, mashehe, maimamu, mapadri wako pia wanaoomba na kuwaombea mamlaka dhalimu kwamba istawi, kwamba ifanikiwe. Na kwa kadri wengine tunaojijua kwamba tunaomba kwa haki, tunakemea mambo maovu kwa haki, kwa kadri tunavyopatwa mabaya ndivyo wanavyosoma maandiko mengi na kusherehekea sherehe kubwa. Lakini naamini upo wakati ambao Mungu utafunua nguvu zako na kufunua uovu wote na waovu wote, nao wataaibika kama maandiko yako matakatifu yasemavyo. Asante kwa kuwa umenisikia. Asante kwa kuwa umeyapokea maombi haya. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, Baba yetu, Mwokozi wetu, neema, rehema, pendo la kweli, ninaamini Mungu utayatimiza haya niliyokuomba leo na wakati mwingine wowote, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Habu, nasisitiza, nataka mujue,
Bandari ni shamba la urithi, hawataki kupewa wageni.
msijidanganye kujizima data mkijiona nyie ni kila kitu.
Bandari ni shamba la urithi, hawataki kupewa wageni.
Hata hao tiksi ni mangumashi waende zao.
Bandari ni shamba la urithi, hawataki kupewa wageni.
Piga ua garagaza, jambo moja mujue.
Bandari ni shamba la urithi, hawataki kupewa wageni. Ni kweli mwaweza kuwa wengi, ni kweli mwaweza kufunga wengi, lakini hayo magereza mtakayofunga wengine ndiyo yatakuja geuka kuwafunga ninyi na uzao wenu. Vifo watakavyokufa wale mtakao wawaisha kwa sababu ya kupinga ulaji wenu, hivyo ndivyo mtakuja kufa ninyi pamoja na uzao wenu. Bandari
Shamba la urithi hawatakiwi kupewa wageni, kwani ni aibu wenye shamba kufanya kazi za utumwa ndani ya shamba lao. Kwani kama tatizo ni usimamizi, ni kubadilisha hao wasimamizi, na hapo tatizo la kwanza sio hawa wa chini tu, bali limeanzia kule juu, yani raisi na waziri wake. Ila sio shamba la urithi kuwakabidhi wageni na wanafamilia kufanya kazi za ukuli ndani ya shamba lao.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Tunajua wengine watauawa kwa hiyo mateso ya polisi. Pamoja na hayo mujue,
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
munaweza mukawapa bandari hata kwa mitutu ya bunduki, ila mujue
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
afe kipa afe beki, ila mutambue
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
hata hao tiksi hamna kitu, wameishia kutupiga tu, waende zao.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Mvua inyeshe, jua liwake, jambo moja mujue.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Hata hivyo mujue ya kuwa mmetutia mashaka kwa jinsi mulivyoingia mikataba yenyewe. Kwa nini haijahusisha bandari za Zanzibar? Kwani Wazanzibari hawapendi hiyo faida munayosema ni kubwa ya hao DP World? Lakini pia munasema eti ninyi ni wawazi. Mukitaka tuamini kwamba ni wawazi, wekeni wazi na mikataba mingine, hapo tutajua kweli muna nia njema na Tanganyika. Bandari ni kama shamba la urithi ambalo halitakiwi wanufaike wachache.
Familia tumeamuka, tunataka tufaidi urithi wetu.
Huenda hao DP World ni wajanja wa mjini tulio nao humu,
Familia tumeamuka, tunataka tufaidi urithi wetu.
na huenda hata hao TICS walikuwa mangumashi, ndio maana tunanufaika ipasavyo.
Familia tumeamuka, tunataka tufaidi urithi wetu.
Kama CCM mmeshindwa kusimamia, wapisheni wazalendo wengine wajaribu.
Familia tumeamuka, tunataka tufaidi urithi wetu.
Na huenda huu kama mwanzo wa kuangalia mikataba mingine iko ikoje.
Familia tumeamuka, tunataka tufaidi urithi wetu.
Na hapa tunaomba maombi ya kila namna, Mungu atuongoze cha kufanya.
Familia tumeamuka, tunataka tufaidi urithi wetu. Shamba la urithi, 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 shamba la urithi.
Wasinufaike wachache wajanja wa mjini, wala musiwape wageni. Mtazua migogoro ambayo haitaisha. Mjue hapo ndipo macho ya watu wote yanapoangalia, kwani hata tukishindwa yote, huo mlango bahari unaweza ukatulisha, ila tusimamie wenyewe. Kama nyie mumeshindwa kusimamia, basi tupeni wengine tusimamie, ila kuwapa wageni mtazua migogoro ambayo haitakuja kuisha. Amukungumbuka.